Kwa siku ya sita mfululizo, serikali bado inajikakamua kuhakikisha familia ya mama na mwanawe walioangamia baada ya kutumbukia majini kwenye Bahari Hindi wanakabidhiwa miili ya wapendwa wao.
We are not relenting in terms of the efforts being expended to make sure we bring up the bodies of Mariam and Amanda.
Akizungumza alipozuru eneo la mkasa hii leo, waziri wa uchukuzi James Macharia, katika kuwapa matumaini jamaa na marafiki wa wawili hao, wametangaza kwamba serikali imeagiza wataalam zaidi kutoka Afrika Kusini kusaidia katika shughuli hiyo ya kusaka miili hiyo.
Down there, the terrain is very rugged, and so visibility is not clear. As you know, there is strong current flowing. And then you see the weather, like today.
Ni shughuli ambayo imesitishwa kwa muda sasa kusubiria mawimbi kutulia kabla ya kuendelea, hali inayotarajiwa kudumu katika muda wa siku 3 hivi zijazo.
We are going to do what we call a cable-stayed bridge. Last week, the Kenya government signed with the Japanese government how we shall do this cable-stayed bridge. Secondly, we are doing what we call a cable car with the private sector.
Aidha, inaarifiwa kunazo shughuli za uchimbaji zinazoendelea karibu na eneo la mkasa zinazohitilafiana na utulivu wa mawimbi, hivyo basi kuhujumu zoezi hilo. Kinara wa ODM Raila Odinga aliyekuwa ameandamana na Waziri Macharia akiagiza zisitishwe mara moja.
This accident signifies something that's very serious with our transport system on the continent. But now is not the time to apportion the blame. Now is the time to try to retrieve the bodies of those unfortunate Kenyans.
Wakenya pia wameonywa dhidi ya kunyosha vidole vya lawama na badala yake wazipe idara husika muda wa kutekeleza wajibu wake. Kimani Githuku, K24 Wikendi.